Nakuheshimu sana. Halafu nilikuwa nakuchukulia kama mwanaume, mwanaume anayejitambua, mwanaume ambaye anaijua nafasi ya mwanamke katika jamii. Lakini kumbe sio hivyo nilivyokuwa nakufikiria. Ni kitu gani kilichofanya unyanyue mkono wako umpige Ana kofi?
Ni sawa, upo sahihi, lakini mimi siwezi kuinua kiganja changu na nikampiga Ana, kwa sababu Ana ni mtu ninayemheshimu sana. Kama ninavyomheshimu mimi, na wewe najua unavyomheshimu hivyo hivyo.
Mozart, sitaki uniletee story. Ninachotaka uniambie sababu iliyokufanya umpige Ana kofi ni ipi? Sijaja kwa ajili ya story hapa. Nadhani nakuchukulia kama mdogo wangu. Na Ana unafahamu fika kama ni mdogo wangu. Sijaikubali Ana atoe machozi mbele yangu. Sasa nataka uniambie kilichofanya umpige Ana kofi ni kipi?
Kaka, hata mbuyu unaanza kuchipua kama mchicha. Mimi siwezi kumpiga Ana kwa kosa ambalo naelewa kabisa kwamba ni la kudhalilishwa kama pale. Siwezi kukubali Ana akadhalilishwa kaka.
Kivipi yani unamaanisha alikuwa anadhalilishwa? Sasa kwa hiyo ndio kilichokufanya ukasirike. Je, kama yule ni classmate wake au wewe una wivu na mahusiano yake? Kama ulishamtongoza Ana akakukataa na amekuwa na mahusiano na mtu mwingine, please, sihitaji aje atoe machozi tena. Akija kulalamika kwamba umempiga.
Kaka, mimi nilizani ni ya muda tu, lakini nikakuta inaendelea. Nikashindwa kuvumilia na haikuishia hapo. Ikaizidi na ikaendelea na kuendelea zaidi. Siwezi kuvumilia kitu kama hicho kaka.
Nikwambie kitu mzuri wangu.
Ndio.
Unajua wewe ni mzuri sana. Alafu na enjoy sana kuwa na wewe kwa sababu mimi nakupenda sana. Unatambua hivyo. Alafu ngoja nikupe sifa moja ambayo sijakwambia hizi siku zote ambazo tukiwa wote karibu. Nikikutazama kwa makini sana napata vingi, alafu najikuta natamani tu niendelee kukuona kwa sababu ya uzuri wako. Nikiangalia mdomo wako, macho yako, najikuta na enjoy sana mama.
Hata mimi pia na enjoy kuwa na wewe, kwa sababu ni wanaume wachache sana ambao wapo kama wewe. Yaani natamani hata leo ukatoe mali tufunge harusi tuwe pamoja kwa jinsi ninavyokupenda. Yaani natamani hivyo sana kwa sababu naona sio vizuri tunaonana tu huku afu tunaachana. Unajua roho inauma sana. Naenda peke yangu nyumbani, natamani hata tukiwa wote pamoja, tunapiga stori kama hivi, tuna relax.
Unatamani je bado?
Natamani sana sana.
Nitakuja mamangu, usijali. Sema tuombe kwanza mambo yakae vizuri, alafu mengine yatafuata, sawa?
Sawa, ila jitahidi leta hata posa, lakini si unafahamu kwamba mimi nipo na kaka. Lete leta hata posa nyumbani.
Yes.
Ili mradi tuwe huru katika mapenzi yetu.
Ah, sawa, nitafanya hivyo kwa sababu nakupenda. Natambua, unajua kabisa nakupenda. Kwa nitafanya vyovyote vile ambavyo itawezekana.
Haina shida, mimi nakutegemea, usiniangushe.
Sure. Sure.
Blaza, ni kitendo gani unachokifanya hiki? Sijapenda kabisa kufanya katika mazingira kama haya hapa, ni kumdhalilisha mwanamke. Haya, ima mtu anapita.
Wa jirani yake atajuaje? Atajua mwanamke ni malaya, akipita barabarani anamnyoshia kidole. Sio, inakuwa sio kitu kizuri blaza.
Dogo, hivi una shida gani lakini?
Oh, mwanamke ni kama pambo. Yaani huyu hapa tunatakiwa tumheshimu kama mama yetu, kama dada yetu. Sio kama unavyofanya wewe. Hicho kitu sijakipenda.
Ana, unamjua wewe?
Ndio namfahamu, ni rafiki yangu, lakini nashangaa alivyokuja hapo utafikiri ni mpenzi wangu. Una shida gani wewe? Alivyokuja hapo utafikiri wangu.
Oya, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe tutamalizana tukikutana. Wewe blaza wewe.
Ah, kumbe ndo kitu chenye alikuwa anafanya eh? Nashukuru ulikuwa upo sahihi, na mimi pia nitamwambia, lakini nadhani amekuchukia sana kwa kile kitendo ambacho umekifanya. Mimi nadhani ungeenda kumwomba msamaha, afu pia mimi nitaongea naye kama familia.
Ndio, na ninajua amekasirika sana. Nitafanya kila kitu imradi anielewe tena Ana.
Usijali, wewe ni mwanaume ambaye umekamilika, na mwanaume aliyekamilika lazima afanye hivyo akiona ndugu yake anadhalilishwa. Kwa hiyo mimi nadhani nitakuwepo nyuma yako, tutakuwa pamoja na mambo yatakuwa vizuri.
Nadhani nitakamilisha kila kitu na nikishamaliza nitakurejeshea mrejesho.
Samahani bro kwa kusimamisha. Lakini kitu ambacho umekifanya sio sahihi kabisa. Na yule dogo alikuwa sahihi. Kitu ulichokifanya mbele ya hadhara ya watu, yani watu wanapita. Unaona, kwa sababu ni sehemu yenye wadhi. Wale ni mama zetu, wale dada zetu. Haukuwa sahihi. Ulikuwa na sehemu maalum ya kwenda kutulia naye, yaani kupanga vyenu, lakini sio maeneo yale. Ninajua unampenda, unamthamini, lakini kwa mfumo huo haumthamini. Haumthamini brother. Mimi sijapenda. Yule dogo mmepinga, alikuwa sahihi sana. Alikuwa sahihi. Unaweza kuniambia kwamba ni maeneo sahihi au ulikuwa umekosa pa kwenda au ulikuwa umekosa sehemu ya kutulia naye nini?
Sawa bro, mimi nimekuelewa na nimejua nini ambacho umemaanisha.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Siku nyingine usifanye hivyo. Hebu mheshimu. Mimi najua unampenda. Mheshimu na kumweka sehemu ambayo itakuwa ni sahihi sana. Unafikiri kwamba yani unafikiri picha gani itakayoonekana kwake? Ni malaya, ni mtu ambaye hajipendi, ni mtu ambaye hajielewi. Unapoteza taswira ya binti. Pia hata wewe mwenyewe unajipunguzia hadhi. Mimi nadhani nakufahamu vizuri sana. Na ndio maana nimeweza kusimamisha hapa. Mimi napita bwana.
Kubali bro.
Fresh.
Bila shaka unamjua OMOZA.
Kama ndo aliyekutuma, tafadhali sitaki.
Kuna vitu ameniagiza nikupatie na amesema na uhakika vitakufanya uwe na furaha.
Kamwambia asante.
Sawa, lakini pia amenipa karatasi ambayo ina maandishi na ameniambia nikusomee kama hautojali.
Soma.
Siku zote anga huleta furaha na giza huleta hofu. Tumaini langu haujaumia sana kwa uzito wa mkono wangu. Naomba unisamehe kwa sababu sipendi udhalilishwe wala uvunjiwe heshima mbele yangu. Mi natamani uwe ua na ndio maana nimekuchagua uwe zaidi ya rafiki kwangu. Ana, natamani urafiki wetu usonge na hata mwanamke nitakayempata natamani umuite wifi kwa upendo. Na wewe uwe chaguo lake la kwanza. Ana, samahani kwa kilichotokea.
Kamwambia nimemsamehe.
Sawa. Lakini nafurahi kwa kuwa muelewa na umeweza kumsamehe rafiki yangu. OMOZA!
Sio umenuna nini? Yameshaisha.
Wala sijanuna. Off kwako tu.
Naliona tabasamu lako.
Sasa kwa nini sifurahi jamani?
Oh.
Nipo na Ana. Rafiki yangu wewe. Wewe ndo rafiki yangu. Siwezi kukusahau, si unajua eh?
Najua.
Kwa kukorofishana kwenye urafiki ni kawaida.
Kawaida. Kweli.
Naona hapo unafua.
Ya, nipo nimfulie mara moja kaka, maana ameniambia sijui anaenda wapi mwenyewe. Si unamjua mwenye mishemishe.
Nikajua ni sawa.
Umeanza. Haya.
Kuna kazi gani nikusaidia hapa?
Hapa ndugu yangu ni maji tu yananisumbua balaa.
Maji tu.
Yaani, Tumechota leo tumechota huko bondeni, mambo tu hapo kwa jirani.
Kwani hujachota maji afu uanze kufua? Afu wewe unatakiwa uchote ndoo zote afu unaanza kufua sasa.
Haya, sawa, siku nyingine nitafanya hivyo.
Tukachote basi.
Haya.
Siku nyingine, siku nyingine tukachote basi.
Haina shida.
Maji.
Kabeba bana, usijali.
Hey, vipi mbona muda mrefu umekaa hapo unafanya nini?
Mm. Naangalia OMOZA na Ana jinsi wanavyopendana, yaani wana mapenzi ya kipekee yao, sio wapenzi, sio mke na mume kama sisi, lakini wana mapenzi, sijui hata nikwambie nini. Lakini wewe kila siku mnyonge mnyonge, mpole, huko hata romantic, mimi mpaka nashindwa nifanyaje.
Kwa hicho ulichokiona unaona ni kikubwa sana.
Kikubwa, yaani wana mapenzi ambayo hayaelezeki kwa namna ya kawaida.
Mbona kidogo sana hichi, si mwenyewe nacho kikubwa cha kwako special.
Mm. Ushaanza maneno yako, cha kwangu kipi? Kila siku hivyo tu.
Sema sema wewe mbishi, umechelewa kunijua. Kuna kitu kimoja nataka nikwambie.
Kitu gani?
Leo ni birthday yako.
Asante. Mm.
Happy birthday.
Asante maji jamani. Ah, aisee. Unajua nilisahau.
Ndio hivyo. Hicho ndio kikubwa ambacho nimekuandalia, na baada ya hili, baada ya kwenda huko tunakoenda, nataka nikutoe out kabisa.
Serious. Ah.